African Boy anaendelea kuwasha moto katika anga zima la kimataifa, and tunajua kwamba juzi kati kulikuwa na ndoa yake pale nchini Nigeria na watu mbalimbali mashuhuri pia walihudhuria, especially kutoka hapa Bongo pamoja na pale Nigeria. Lakini jambo kubwa kwamba Jux tunajua kwamba aliachia goma lake jipya kabisa la God Design akiwa na moja kati ya rapper mkubwa pale nchini Nigeria. Na Jux ameendelea kupenya kwenye chart za iTunes pale nchini Nigeria kwa sababu ngoma yake hiyo imeshika nambari 2, ngoma hiyo ya God Designing akiwa na Phyno. Na tunajua kwamba ni siku moja tu baada ya kushika nafasi ya 9 akiwapita mastaa wakubwa kama Beyonce, Wizkid pamoja na Rihanna, Bad Girl, katika kile kinachoonekana kama mwendelezo wa mafanikio yake baada ya harusi ya kifahari iliyofanyika weekend iliyopita nchini Nigeria, au sio? Lakini Juma Jux ameandika historia kwa kuungana na Diamond Platnumz kama wasanii pekee wa Tanzania kuwahi kufika top 2 ya iTunes Nigeria. Diamond alifika nafasi hiyo na wimbo wake wa My Baby akiwa na moja kati ya msanii mkubwa pia, nazungumzia Chike, au sio? Lakini pia Jux kupakwa wimbo huo kunachangiwa na mambo kadha, kama vile kolabo kali ambayo amefanya hiyo mpya kabisa, lakini pia hata utayarishaji pia na ngoma ambayo imetayarishwa ni na producer wake, anazungumzia Fox Mad 8. Lakini pia jambo kubwa ambalo amefanya Jux kuendelea kupenya hapo Nigeria ni harusi yake ya kifahari ambayo iliyofanyika mwishoni mwa weekend hii, nazungumzia pale nchini Nigeria, Lagos, au sio? Kwa hiyo kupitia hiyo harusi imempaisha kwa namna moja ama nyingine, anaendelea kuwabaluza kweli kweli wa Nigeria. Kwa hiyo Tanzania ni balaa zito, wasanii wote wanaendelea kuwasha moto kweli kule nchini Nigeria. Na kama tunavyojua wimbo wa Jux umekuwa ni tishio kubwa kwa nafasi ya kwanza inayoshikiliwa na Drake na ngoma yake ya Nokia. Yaani Jux kwa sasa hivi ngoma yake tunajua iko nafasi ya pili kwenye chart za iTunes, na ngoma ya nafasi ya kwanza ni ile ya Drake itwayo Nokia. Kwa hiyo muda wowote inawezekana pia akaishusha hiyo ngoma ya Nokia and then yeye pia akawa wa kwanza pale juu, au sio? Kwa hiyo hapo mashabiki ndo wanasubiria, je, Jux anaweza kufanya hivyo kumshusha Drake pale nambari 1 na yeye mwenyewe kukaa pale nambari 1? Kwa hiyo tusubiri na kuona, kwa sababu bado muda upo kabisa kwenye chati hizo za iTunes. Lakini kama tunavyojua kinachoongezeka mvuto kwenye chati hiyo ni kwamba nafasi ya pili ipo ngoma ya Jux iitwayo God Designing, ngoma mpya kabisa. Lakini nafasi ya tatu iko Ololufemi akiwa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo kupitia hii ndoa Jux imemfungulia mambo mengi sana kwenye sanaa yake ya kimuziki. Ukiwa kama shabiki ya Jux, kama shabiki wa African Boy, drop your comment hapo chini, au sio bana, kuhusiana na Jux kupenya katika anga zima la kimataifa, especially pale nchini Nigeria, kwa sababu sasa hivi amekuwa anapewa attention kubwa sana, mashabiki huzingatia ni shemeji yao. Hii ni Cawabe Media, tembelea Instagram, Facebook, Thread, X, TikTok, kote kunapatikana @CawabeMedia pamoja na YouTube @CawabeMedia. Enjoy.